Cizungu Neli.
Anasema ni Neema Cizungu Neli. Bandugu wewe mtawatosha, mnazuia watu kuona. Eh? Hawa matelefoni tu matelefoni wakikuja hapa si wataanza. Hawa matelefoni kitu kama kitokee kwanza. Eh? Tutakuwa baadaye telefoni. Tunakuwa na kweli ni Neema. Papa Cizungu sio Mkristo, hajidanganya. Ukikuwa hapa hata mimi sione kwenye wanaunganishia ipete. Inamaanisha kwamba upendo ni kitu kenye hakina mwanzo wala mwisho. Walipendana hatuna, inaendelea hivyo mpaka mwisho, kifo cha uzee kiwatenge. Lakini pia katika Biblia hii pete ni alama ya kumiliki. Kumiliki. Mnakumbuka wakati waitosha Yusufu katika gereza, Farao alimpa pete kumuonesha kwamba sasa anakuwa mmoja wa viongozi wa Farao. Sasa hii pete Ezra atakapoivalisha Neema, inamaanisha kwamba Ezra anakuwa wa Neema lote lote. Neema anakuwa wa Ezra lote lote. Ile wanasema kwetu lote lote, hakuna tena kipande wala kukata. Unaelewa? Inamaanisha kwamba vitu yote Ezra inakuwa vitu ya nani? Ya Neema. Nyumba ya Ezra inakuwa nyumba ya nani? Ya Neema. Hakuna tena Neema na hakuna tena nani? Ezra. Tunapatia za Ezra amvalisha hai.
Mambo yamekuwa gumu sasa. Agano.
Valisha Neema kwa mkono wa kushoto. Usemaka? Au utasema ile ile tu? Au utasema tu sawa vile.
Inua juu tuone. Tuinue juu jamani tuone.
Kwa pete hii mbele za Mungu Baba na mashahidi wote wanaotuzunguka, ninakupokea Neema Cizungu kuwa mke wa maisha yangu hadi kifo cha uzee kitakapotutenganisha.
Hallelujah. Ndio.
Hivyo basi ninakuahidi uaminifu wangu. E Mungu nisaidie.
Hivyo hivyo tunapatia Neema pete hii avalishe Ezra.
Mimi Neema Cizungu, kupitia pete hii ambayo haina mwanzo wala mwisho, ninakubali kuolewa na wewe Bishop Ezra Assumani kuwa mume wa maisha yangu yote. Nami naahidi mbele za Mungu na mbele za kanisa kwamba nitakupenda, nitakutii, nitakuvumilia katika kila hali mpaka kifo cha uzee kitutenganishe.
Okay. Mungu anayewasikia awasaidie kabisa kwa kuchunga ahadi hii, agizo hii ambayo mnapeziana leo. Basi tutaleta kitu, tutawaombea kwanza, kisha kuomba tuna maneno mengine ya kusema. Wachungaji karibu huku.
Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa siku nzuri umeandaa, siku ya kufurahia ndoa ya wapendwa wetu. Mungu Baba, neno lako linasema si vema mume awe peke yake. Neno hili umelikamilisha.
Kwa Bishop Ezra ambaye umempa mke wake wa maisha, Neema Cizungu Nelly, tunabariki ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Waunganishe, wafanye kuwa mwili mmoja. Mungu Baba, kama ulivyobariki Abrahamu, nawe ukabariki na kusema, Abrahamu atakaye kubariki abarikiwe, atakaye kulaani alaaniwe. Neno hili liwe baraka kwa kuple hii tangu sasa. Wapiganie vita usiku na mchana, wafanye kuwa washindi ndani ya nyumba yao. Weka utajiri ambao unatoka kwako, uwape uzazi ambao unatoka kwako, uwape marafiki ambao ni baraka kwao. Tangu sasa agano ambayo wamefanya ikubaliwe na wewe, nawe wawezeshe. Tunawabariki maana umeahidi lolote tutakaloomba kwa jina la Yesu Kristo, tuamini tumelipewa. Nao hawa si wawili tena, bali mwili mmoja, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uwabariki. Amen.
Msimame kama msimame tena. Msimame mkamate. Ale dada simama. Tangia leo huyu mpendwa Ezra Assumani Ezra anakuwa mume wa Neema Cizungu, na Neema Cizungu anakuwa mke wa huyu kijana Ezra Assumani. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kila chochote.